Wakifanya hili basi watachanganya na yale mambo saba, alafu wao Simba itaingia robo fainali, na hiyo itakuwa habari njema ambayo tutakuja kuifafanua kadri utakavyonipa nafasi katika foramu yako hii ya Data Sports No Blah Blah.
Robo fainali ndio. No bla bla. Yes. Yes, karibu tena mwanamichezo mwenzetu, karibu. Hii ni Data Sports No bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Wacha nikwambie ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Hawa ndio mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu kama nilivyokuambia kwenye studio za Data Sports. Leo hii tuko na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwa ajili ya kupata mawili matatu. Habari za kutwa nzima kaka?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, timamu wa afya.
Ndio.
Hofu kwako bwana.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pia niko na afya njema, naendelea vizuri.
Basi yote kheri, alhamdulillah.
Sawa. Ndio.
Yeah.
Bwana, mengi tumezungumza hususan kuelekea katika gemu ya Simba dhidi ya Horoya. Mengi tumeongea, lakini leo hii bwana, nimekuita ama kukualika kwenye hizi studio tuzungumze tena kuelekea kwenye hiyo hiyo game.
Yeah.
Swali langu la msingi, nini hasa kifanyike? Wewe mchambuzi, jicho lako la kiufundi, unaona Simba wafanye nini ili waweze kupata matokeo, na likifanyika hilo, basi timu nzima ya Data Sports, lakini pia Watanzania wote tutaanza kufurahia kabla ya mchezo.
Ni kweli umeuliza swali zuri sana kwa sababu anachokitaka Watanzania wakiwa chini ya Madam President Amiri Jeshi Mkuu Dr.
Ndio. Ndio.
Samia Suluhu Hassan ni kuona Simba inashinda na hatimaye kuingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Swadakta. Ndio.
Simba kwa ujumla wako katika nafasi nzuri ya kufanya hivyo kwa sababu kisaikolojia Simba unajua ni kubwa kuliko Horoya. Kwa mujibu wa viwango vya ubora wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Simba ni ya 12 ikiwa na pointi 25 hapa tunapozungumza, wakati Horoya ni ya 13 ikiwa na alama 24, yani pointi 24.
Yes, ni kweli. Yes.
Kwa hiyo kwenye msimamo pale wa viwango vya CAF ni kama zimeshikana fulani hivi. Lakini kumbuka wanakuja kucheza kwa Mkapa Horoya. Kwa Mkapa Simba bwana, tangu uwanja ukiitwa Taifa katika misimu mitano iliyopita kuanzia 2018 19 mpaka msimu huu tayari imeshacheza mechi 25 pale.
Ndio. Ndio.
Na katika mechi hizo 25 Simba imeshinda mechi 19, imetoa sare mechi 4, imefungwa mechi 2 tu.
Yes.
Ile dhidi ya Jwaneng Galaxy msimu wa 2021 22, amini yes 21 22, lakini pia ya hivi karibuni dhidi ya Raja.
Ndio. Raja, yes.
Lakini vinginevyo Simba imeshinda mechi 19 na mabao imefunga 51 huku yenyewe imeruhusu mabao 14.
Ndio.
Kama ni performance ya asilimia 84.
Okay.
Sasa hili linatoa ahueni kubwa na uwezekano mkubwa wa Simba kufanya vizuri. Nakumbuka kwa msimamo kwenye kundi lao Simba hakuna namna pekee ya kujihakikishia bila bughudha isipokuwa ni kushinda mechi hii.
Ndio.
Mambo mengine yatakuja hesabu za waki, waki, tukishinda, wakifungwa, wakitoa sare. Sasa namna pekee hatutaki kuyasikia, itabidi washinde tu kwa namna yoyote ile, imma fa imma, lazima washinde.
Na hayo mambo si hatutaki kuyasikia hayo. Ndio. Okay.
Lakini pamoja na kwamba Simba wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri, naiona kuna baadhi ya mambo wakiyafanya basi ushindi huo utapatikana kwa mapema zaidi.
Ndio. Okay.
Mpira ni dakika 90, lakini hayo wakiyafanya watakuwa na uwezekano mkubwa wa kushinda.
Ndio.
Mambo hayo kadiri ya mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu yako kama 7 hivi.
Ndio.
Wakiyafuata hayo, ushindi mapema kadiri ninavyoona mimi.
Ndio.
Yes.
Bana, Ramadhani Mbwaduke tumemuuliza mambo gani Simba wanastahili kufanya kwenye huo mchezo ili waingie robo fainali mapema.
Yeah.
Na yeye anatuambia kuna mambo 7 ambayo Simba Sports Club, mnyama mkali, kama atayafanya basi kutakuwa na asilimia kubwa kweli kweli ya kutinga katika robo fainali. Yes, tunataka tuyasikie hayo mambo. Jambo la kwanza.
La kwanza, goalkeeper Manula.
Yes.
Manula apewe ufunguo wa ile mechi.
Ndio.
Yaani yeye ndo aamue timu iendeje. Kama majukumu alikuwa akifanya Victor Valdes, yule goalkeeper wa klabu ya Barcelona.
Oh.
Miaka ya nyuma Barcelona ile ya Guardiola ile. Yeye ndo anaamua timu iendeje. Kwa sababu Manula atakuwa kama kawaida yake anaona pale shape ya timu ya Horoya ikoje.
Ndio.
Na kwa sababu hivi karibuni chini ya mwalimu Robertinho Simba imekuwa na staili nyingine mpya ya uchezaji ambayo tunaita direct style of play.
Ndio. Direct football. Okay.
Yaani kucheza kwa moja kwa moja. Simba mara zote katika misimu mitano iliyopita wamekuwa wazuri sana katika possession style of play.
yani kucheza kwa kumiliki zaidi mpira, wakitumia ule ule mfumo wao wa 4-3-3, walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu kwa pamoja.
Ndio.
Lakini sasa mpira unauenda vipi? Ni kwamba walikuwa wakimiliki, wakimiliki, wakimiliki. Kitu namba moja kwao katika possession style of play ni kwamba mpira ubaki kwao, haijalishi pasi zinapigwa nyuma, kushoto, kulia, mpira ubaki kwao. Robertinho amekuja na kitu cha ziada, ni kwamba wakati mwingine wanacheza mpira wa moja kwa moja ambao unawademand, unawahitaji kuhakikisha pasi zote zinalenga kwenda mbele na sio nyuma wala kushoto wala kulia.
Ndio.
Hilo likifanyika liwe kwa bahati mbaya. Sasa Manula ndo yeye aamue, kwa sababu Simba anacheza staili zote mbili kwa hivi sasa kwa ufanisi sana.
Ndio.
Wameonyesha hivyo dhidi ya Vipers mechi iliyopita, wakashinda bao 1-0, wakapiga pasi 569, possession ya asilimia 64.
Okay.
Wameonyesha tena dhidi ya Vipers kule Uganda 50 kwa 50, wakashinda 1-0.
Ndio.
Sasa Manula apewe hilo furushi la funguo ya mpira uchezejwe pale, kuhakikisha kwamba kama wale wamejipanga kizembezembe kidogo, basi apige direct style of play.
Ndio.
Yaani anapiga mpira moja kwa moja kwenye final third, kwa lugha nyingine kwenye eneo la ulinzi la Horoya.
Ndio.
Akipiga kule, manake washambuliaji wa Simba pamoja na viungo washambuliaji watakuwa wameingia kusubiri kupata mipira ambayo itawezesha kupiga mashuti ya kulenga lango, ama wale walinzi wa Horoya wakiongozwa na kina Mohamed Fofana, wakiongozwa na kina Salif Coulibaly, waicheze ile mipira, ikirudi basi wao mipira ya pili waiwai waitumie.
Ndio.
Kwa hiyo namba moja ni Manula, matumizi yake. Yeye ndo ape ufunguo watumie staili gani kulingana na mwenendo wa mechi. Wacheze possession style of play, yani ya kumiliki, ambapo hapo tutamwona Manula au anzishe mpira kwa mabeki wa kati, kwa maana Inonga, kwa maana Joash Onyango.
Ndio. Ndio.
Lakini akiona wamekaa kwa namna ambayo inawashawishi kufanya shambulizi la ghafla kwa kupiga mpira moja kwa moja, basi ataupiga moja kwa moja kwenye eneo la upinzani, kwa maana eneo la Horoya. Kwa hiyo namba moja katika mambo hayo ni juu ya Manula atumike kwa usahihi kushika funguo, mpira pasi zichezejwe, Simba waiendeje mechi kadiri ya mwenendo wa mechi unavyokwenda.
Okay. Sawa. Yes, hilo ni jambo la kwanza kwa mujibu wa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Manula anatakiwa aiongoze timu icheze vipi? Hilo ndiyo jambo la kwanza. Jambo la pili liko vipi?
Jambo la pili bwana, litaenda kwa viungo wawili pale wa katikati.
Okay.
Holding, kuna kuwaga na double pivot Simba wanafanya pale. Kuna kuwa na wachezaji wawili wa viungo, na mara nyingi hivi karibuni wakiwa katika utimamu wa kiafya huwa anacheza Kanuti, anacheza na Mzamiru. Kwa hiyo hapa namaanisha wachezaji hao, ama mwalimu ataamua mwenyewe kuwatumia, kwa sababu ana wachezaji wengi na wote kwa taarifa za kutoka katika klabu ya Simba au katikati karibu wote wazima.
Yes. Ndio. Okay.
Yaani nazungumzia Sawadogo, nazungumzia Jonas Mkude, lakini yupo nayo Kanuti na Mzamiru. Sasa yeyote watakaopangwa hao wawili, wao kumbuka majukumu yao ya msingi huwa ni kuunganisha timu kutoka safu ya ulinzi na safu ya viungo washambuliaji ili kwenda kwenye eneo la ushambuliaji.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi ndo kazi yao hii, na pia kunusa mipira ya hatari kwenda kuiwahi kabla haijawafikia walinzi wao. Wao wanafanya pale kama ni protective shield, ni kama ngao ya kulinda mabeki wao, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa katika mechi hii dhidi ya Horoya, ushauri wangu hawa mabwana wawili hao watakaocheza kati, yani kwa maana Kanuti na Mzamiru au yeyote atakaopangwa, labda Mkude, Sawadogo, Sawadogo, Mzamiru, Sawadogo, vyovyote vile watakaopangwa wawili wakati wao, jicho lao kwa kiasi kikubwa wacheze kimachare, wawe katika kuzuia zaidi, kuwasaidia zaidi walinzi wao.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ndio.
Ni kwa sababu Horoya katika maeneo anayategemea na nguvu ni pamoja katika eneo hili. Hapa kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Fode Kamara.
Okay.
Huyu dogo ana miaka 20, mgongoni namba 18, akiwa na amepangwa na mwalimu Lamine Diaye, watamuona watu uwanjani.
Okay. Ndio.
Msumbufu mno, ana nishati kwa sababu umri wake unamruhusu, ni dogo janja, alafu fundi, ana mapafu ya mbwa.
Unamruhusu. Ndio. Okay.
Mechi wamecheza dhidi ya, kwa mfano dhidi ya Raja, ijapokuwa walifungwa 3-1. Huyu dogo pamoja na kwamba anacheza eneo la kiungo hapa, alipiga mashuti matatu. Ni mzuri sana, ni msumbufu, ana kasi.
Okay.
Sasa hawa viungo wawili wa Simba wasipokuwa makini katika kuweka jicho lao, nguvu zao katika kuzuia zaidi, hao wanaweza wakasumbua mtu kama Fode.
Okay.
Lakini pia kuna mtu mwingine huyu, mtu anaitwa Ahmed Mohamed Jibo Wonkoye, ana miaka 28.
Okay.
Ni msumbufu huyo, ni balaa huyo.
Ndio.
Kwa hiyo namna pekee ya kudhibiti vurugu zake ni pamoja na waviungo wawili kuhakikisha hawapandi sana Hawanogewi sana katika mashambulizi, hata kama Simba inamiliki sana mpira, wao waangalie kuepuka mashambulizi ya ghafla na haswa ya kutengenezwa na wa viungo hao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia huwa ana drop pia, kuna mtu anaitwa Al-Hassane Suma, yeye huwa anatoka kwenye mbavu ya kushoto, ni kiungo mshambuliaji wa upande wa kushoto, ni left winger kwa lugha nyingine, naye huwa ana drop kuongeza nguvu katika eneo hili. Sasa ndio maana nasisitiza wa viungo wawili hao wawe jicho lao muda wote, wawe katika kuzuia zaidi kuliko kushambulia.
Okay.
Kushambulia wafanye kama kawaida yao kusaidia mashambulizi, lakini akili yao iwe zaidi katika kuzuia.
Ndio. Sawa, hilo ni jambo la pili. Tunalitaka kusikia pia jambo la tatu.
Jambo la tatu la msingi sana, ningewashauri Simba, benchi la ufundi na wachezaji wao wote washambulie sana kwenye flanks, maeneo ya pembeni kwa lugha nyingine.
Yes.
Watu wa football wanajua nikisema kwenye flanks ni maeneo ya pembeni ya kushambulia.
Yes.
Hapa namaanisha winga ya kulia, winga ya kushoto.
Wingi ya kushoto, swadakta.
Ni kwa sababu gani? Kule upande wa kulia kuna mtu mmoja anaitwa Isaka Samake.
Ndio.
Huyu bwana na mwenzake wa kushoto anaitwa Khadim Diaw.
Yes.
Hawa kwa pamoja wamekuwa ndo mhimili wa kutengeneza mashambulizi ya Horoya. Wanapanda sana, wana mapafu ya mbwa nao.
Ndio.
Wakipanda wanaongeza mapana ya uwanja. Wakiongeza mapana ya uwanja wanawawezesha hawa kina Wonkoye au akina Suma kuingia ndani katika maeneo tunasema maeneo nusu, half space. Sasa maana yake ukishambulia zaidi kwa watu hawa kutakuwa na faida mbili kwa Simba. Kwanza, kudhibiti hatari zao zisiwepo zile za kushambulia zaidi katika maeneo yao, kwa sababu nimekwambia wana mapafu ya mbwa nao wanapanda sana na kupiga crosses na kutengeneza mashambulizi ya Horoya.
Ndio. Ndio.
Sasa mashambulizi ya Simba yakifanyika kule, maana watakuwa wana counter zile uimara wao katika kushambulia Simba. Kwa hiyo watawafanya wasije wakawasumbua zaidi kina Shabalala na Kapombe au yeyote atakayepangwa, maana tusikalili Shabalala na Kapombe.
Okay. Kapombe. Yes. Ndio.
Mwalimu ndo anayejua anawapanga nani, ila wale mabwana wakiwa wazima sioni kama wanakosa namba.
Swadakta. Ndio.
Huyu Diao kwa mfano, katika mechi iliyopita alicheza pasi hatarishi karibu 20 dhidi ya Raja, japokuwa alifungwa.
Ndio.
Alicheza tako tatu. Maana yake kumbe anacheza pasi za kushambulia, lakini anarudi anacheza tackling, anafanya tackling. Tackling kwa kukumbushia ni kile kitendo cha beki anaingia uvunguni kwenda kuchukua mpira alafu bila kusababisha faulu.
Ndio. Yes.
Hiyo tunaita tackling. Sasa huyu alipiga tatu. Hata mechi ya nyuma yake alipiga sita. Yaani mechi kabla ya mechi hii iliyopita walipigwa 3-1.
Ndio.
Kuna mechi walicheza alipiga sita. Sasa wakishambulia zaidi kule kwa Khadim Diaw, wakishambulia zaidi kule kwa Isaka Samake, hawa mabwana watakuwa sio tishio kwa sababu hawatapata muda wa kupanda.
Ndio. Ndio.
Lakini la pili, hata wakijitia jeuri kwamba wao watakuwa wanapanda, maana yake watakuwa wanatengeneza nafasi za Simba kushambulia ili kutengeneza nafasi za kufunga. Sasa wakifanya hivyo, pindi wakipanda alafu Simba wakashambulia upande ule na nafasi ikapatikana, maana yake watawalazimisha sasa mabeki mnara wao wa katikati. Hapa nazungumzia Mohamed Fofana mwenye urefu wa futi 6 inchi 4 pamoja na Salif Kulibali mwenye urefu wa futi 6 inchi 3. Watalazimika kuwa wanatanua kwenda kukava hizi nafasi zao pindi wakichelewa kurudi. Manake nao wakifanya hivyo watawafanya sasa Mori Kante, Fode Kamara kudrop kuja kukava hizi nafasi za mabeki wakati ambao by then au wakati huo watakuwa wametanua kwenda kuchukua nafasi za Isaka Samake au Khadim Diaw pindi wakichelewa kuja kukava nafasi zao.
Ndio.
Umeshaona? Kwa hiyo kuna faida mbili. Wakipress, wakishambulia zaidi upande ule wa pembeni, kulia au kushoto, watazuia mashambulizi kutoka upande ule, lakini pia watatengeneza fursa za kushambulia ili mwisho wa siku waweze kupata bao.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni jambo la tatu la msingi ambalo Simba nalo wakilizingatia, naona ushindi mapema.
Wanatinga robo fainali.
Naam.
Tunatinga robo fainali.
Yes, kama taifa. Hili ni jambo la tatu.
Yes, hilo ni jambo la tatu. Yes, Simba wanatakiwa washambulie kwa kasi sana pembeni kwa kutumia mawinga, yani kushoto na kulia. Huenda tunaweza tukazungumza mengine mapema tu tunajikuta tuko robo fainali.
Na uzuri wake na kuwai hapa.
Ndio.
Wakifanya hivi, kumbuka Simba nao wana Kapombe, wana Mohamed Hussein Shabalala.
Shabalala. Ndio.
Shabalala kwa mfano katika mechi iliyopita dhidi ya Vipers, Simba unajua ile walipiga pasi 569 kama nilivyosema.
Ndio.
Katika hizi pasi 569 Shabalala peke yake alipiga pasi 55. Kwa hiyo akiwa wameshambulia zaidi upande ule, Shabalala atakuwa na uwezo wa kutengeneza hatari kwenye huo upande wa kwake.
Ndio.
Lakini pia Kapombe alipiga pasi 26 hatarishi. Kwa hiyo wakishambulia huko pia watanufaika na makali ya mabeki wao wenyewe Simba.
Ndiyo, sawa.
Yes. La tatu lote hilo.
Hapo hapo. Hapo hapo tuunganishe jambo la nne.
Yeah. La nne bwana, hapa sasa baadhi ya mashabiki watastuka. Ni muhimu Bocco ikibidi, mimi napendekeza aanze mapema.
Ndio.
John Bocco, Captain John Bocco, na nitakwambia kwa sababu gani.
Bocco huyu huyu John Bocco. Mm. Mm.
Katika safu ya ulinzi ya Horoya wanawategemea sana, kuna watu wawili vyuma, ndo linchpin, ndio mihimili.
Mm.
Mmoja anaitwa Mohamed Fofana, mwingine anaitwa Salif Coulibaly.
Okay.
Huyu Salif Coulibaly huyu urefu wake ni futi 6 na inchi 3.
Okay.
Fofana ni futi 6 na inchi 4.
Mm.
Coulibaly ni mzoefu, ashawahi kuchezea TP Mazembe kwa mafanikio, ashawahi kuchezea Al Ahly ya Misri kwa mafanikio, ashawahi kuchezea Raja Casablanca kwa mafanikio mpaka 2019.
Ndio. Ndio. Mm.
Yupo Horoya. Huyu anategemewa sana na mwalimu Lamine Ndiaye katika kujenga mhimili ule wa kuzuia pale.
Okay.
Urefu wake huyu kama nimekuambia ni futi 6 na inchi 3, Fofana futi 6 na inchi 4.
Mm.
Wameenda juu, si ndio?
Ndio.
Huyu Coulibaly ana miaka 34.
Ndio.
Fofana ana miaka 28. Kwa hiyo unakuta ni mchanganyiko ambao unafanya uwe na ukuta mgumu sana pale katikati.
Mm. Mm.
Sasa kama unakumbuka katika mechi ya awali mpaka dakika 68 kule Conakry, Simba walikuwa hawajapiga shuti lolote la kulenga lango.
Ndio.
Miongoni mwa sababu zilikuwa ni hao mabwana wanafanya mambo yanakuwa magumu pale.
Mm.
Alipokuja kuingia Bocco, walipelekewa moto wa kutosha.
Mm.
Bocco akapiga mashuti 4. Bahati mbaya sana mashuti yake yote yalikwenda nje.
Mm.
Amini matatu yalikwenda nje, moja lilikuwa blocked, lilizuiwa katika dakika 88.
Ndio.
Lakini waliokwenda nje ni pamoja na dakika 57, pasi nzuri ya Chama, lakini kuna pasi nzuri ya Kibudi dakika 79.
Mm. Ndio. Okay.
Ilo dakika 88 lilikuwa blocked, lakini kuna lingine lilikwenda nje.
Mm.
Bocco alipiga mashuti 4.
Mm.
Sasa Bocco kumbuka urefu wake ni futi ngapi unajua?
Mm.
Futi 6 na inchi 2.
Okay.
Hawa mmoja na futi 6 inchi 3, mmoja futi 6 na inchi 4.
Mm. Mm.
Bocco kwa sababu ana kawaida ya kwenda kushoto kwenda kulia, anasumbua, lakini pia urefu wanaendana endana.
Yes. Ndio.
Kinyume chake hawa wengine, kwa mfano siku ile alianza Baleke, ni jambo zuri, Baleke mzuri katika kufunga, lakini Baleke urefu wake ni futi 5 na inchi 7 kama alivyo Ntibazonkiza futi 5 na inchi 7.
Ndio. Mm. Mm. Okay.
Moses Phiri futi 5 na inchi 7, Ntibazonkiza futi 5 na inchi 7, Baleke ni futi 5 na inchi 6.
Mm. Okay.
Nimesahau kidogo, ni Baleke ni futi 5 na inchi 6, Ntibazonkiza futi 5 inchi 7, Phiri futi 5 inchi 7.
96. Yes. Mm. Ndio.
Wakiwa katikati pale sawa, hao wote unawataja ni wazuri na washathibitisha, wanakuwa na ukatili sana mbele ya lango katika kufunga.
Mm. Ndio.
Yaani namaanisha Baleke, namaanisha Phiri, namaanisha Ntibazonkiza akipata nafasi.
Ndio.
John Bocco yeye ana futi 6 na inchi 2 ndo anaweza kukabiliana nao vizuri. Hao mabwana wengine ni wazuri, lakini wakikumbana na watu ambao wana umbo mnara, towering presence yao inasumbua pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ushauri wangu, Bocco asichelewe akaja kuingia akaleta impact ile ya kule katika mechi ya kwanza, basi impact hii ianzie dakika ya kwanza awepo.
Ndio.
Ikibidi mwalimu kama akiona vipi aje kumtoa baadaye, lakini asimcheleweshe, aanze nao.
Mm.
Hawa akianza nao watakuwa bize na yeye. Kuna mambo mawili. Moja, Bocco mwenyewe katika kupigana pigana vikumbo mirefu mirefu anaweza kupata fursa akafunga, kwa sababu kumbuka Bocco katika ligi kuu Tanzania bara mechi amecheza chache, lakini amepiga mashuti 29, 18 on target na amefunga mabao 9, ameassist 1.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa huku bado mambo hayajawa mazuri sana, lakini kuwepo kwake akipata nafasi, shooting accuracy maana yake mzuri overall kwenye ligi kuu.
Ndio. Mm.
Kwenye hii mechi ya kwanza hakuonyesha uzuri wowote katika shooting accuracy, lakini alionyesha namna gani alivyoingia yeye ndo kosa kosa za Simba zilizaliwa kwa sababu ya kuwepo kwake, tusisahau.
Ndio. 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 Mm.
Sasa maana yake akipata nafasi katika kupiga mashuti, huwezi jua katika kuamka kwenye siku hii muhimu sana, anaweza kawa Bocco yule wa kwenye ligi kuu na Bocco yule ambaye wa misimu kadhaa nyuma amekuwa nyota mhimili wa Simba katika kushambulia, si ndio?
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa anaweza akafunga, lakini tufanye basi asifunge.
Mm.
Hata asipofunga, kuwepo kwa Bocco kutawa keep busy huyu Mohamed Fofana pamoja na pacha wake Salif Coulibaly, zinaweza zikatokea nafasi ambazo sasa Bocco wakati anacheza hao wengine wasiwe mbali naye.
Yes. Mm. Ndio.
Na maanisha sasa yeyote atakayepangwa mwingine, awe Baleke, awe Phiri, Ntibazonkiza au yeyote, asicheze mbali na Bocco, kwa sababu mabwana wakati wanamzingazinga wanamzuia zuia Bocco, warefu kwa warefu wakikumbana kumbana hapa kuna mipira itadondoka waweze kuitumia vizuri.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo Bocco ni ushauri wangu kwamba ni vyema ikibidi mwalimu amwanzishe.
Mm. Okay. Mm. Ndio.
Lakini mwisho wa siku mwenye maamuzi ni mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi.
Okay.
Lakini haya ni mapendekezo tu yangu mimi kupitia foramu hii ya Data Sports.
Sawa. Jambo la nne, mwalimu amwanzishe John Bocco. Kwa nini data umepata kuelewa? Kwa nini mwalimu anastahili ama kama itampendeza mapendekezo ya Ramadhani Mbwaduke amtumie John Raphael Bocco katika kikosi cha Simba kitakachoanza dhidi ya Horoya. Bado mambo matatu.
Ndio.
Jambo la tano.
La tano, Simba wanaposhambulia, ili nataka kufanana kidogo na jambo lililopita, wajitahidi mpira kila ukienda, wasiwe wachache, wawe wengi wa kutosha.
Ndio. Okay, sawa. Ndio.
Kwa sababu nikwambie Bwana Cisco na watazamaji wako wa Data Sports, Simba mpaka sasa katika kundi ndio timu inayopiga mashuti mengi zaidi kuliko timu zote kwenye kundi lao.
Yeah. Okay.
Washapiga mashuti 52. Katika mashuti 52 waliopiga ya kulenga lango ni 18. Maana yake shooting accuracy overall kwa ujumla Simba ni asilimia 35. Ni kiwango cha chini kulinganisha na wapinzani wao kama Raja.
Ndio.
Raja wamepiga mashuti 48 lakini 25 on target. Maana yake shooting accuracy, yani mashuti kulenga lango kulingana na mashuti uliopiga ni asilimia 52, lakini Simba ni asilimia 35.
Ndio.
Na katika hayo waliopiga wamefunga magoli mawili tu.
Yeah.
Sasa sababu mojawapo, tuache kuzungumza habari ya gundu na nuksi, kwa sababu hiyo hatuwezi tukathibitisha kitakwimu.
Ndio.
Lakini kitakwimu tunaweza tukasema miongoni mwa sababu zinawaathiri ni pamoja na papara katika kufunga. Papara huwa zinakuja zaidi pindi unapojikuta uko peke yako dhidi ya wachezaji wengi wa upinzani. Sasa wao wakienda wengi, kwa mfano, imetokea tu mfano tu, maana sijui mwalimu anapangaje kikosi.
Ndio.
Bocco yupo, Phiri yupo, kwa pembeni kidogo unamuona kuna Ntibazonkiza. Yeyote ule, Chama kumbuka, chujio achezi mbali. Au Sako pengine atakuwa ameingia naye kwa ndani.
Ndio.
Maana yake mpigaji sasa atakuwa na option nyingi. Moja, kutoa pasi kwa wenzake ambao watakuwa katika nafasi nzuri zaidi. Lakini pili, yeye akijua na kwenye nafasi nzuri zaidi, akiwa na utulivu sasa katika kupiga, maana yake atakuwa na nafasi kubwa ya kufunga.
Ndio.
Cha msingi waende wengi, wasiende wachache wachache. Pindi wanapojiona wanashambulia, basi waende wengi. Isipokuwa huku nyuma wasiache patupu.
Ndio.
Usifukuze mwizi bila kuangalia mlango kwamba umeufunga. Muzamiru Kanuti katika ile kwenda wengi ile, wao wasiende mbele sana, jicho lao liwe katika kuhakikisha wanasaidia ulinzi huko nyuma, kwa sababu ya kuepuka mipira ile ya kushtukiza ambayo wao kutumia kina Al-Hasane Suma, kutumia kina Wonkoye, kutumia center forward wao yule mshambuliaji wa kati bwana mdogo yule ana miaka 21 Msenegali anaitwa Pape Abdou Ndiaye, anaweza akawaletea madhara.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wanaenda wengi, lakini msisitizo wale wakumbuke ile namba nyingine kwamba wasicheze mbali na eneo lao la ulinzi.
Ndio.
Kwa hiyo waende kwa wingi wakati wanaposhambulia kwa haraka, ili kuwavuruga wale mabeki wa Horoya, kwa maana kina Fofana na Kulibali na kina na wenzao, si ndio? Lakini wakati huo kujiongezea kujiamini katika kupiga mashuti ya kulenga lango. Hili litasaidia kukabiliana na tatizo lao la kuwa na shooting accuracy mbovu mpaka sasa kwa mechi nne walizocheza.
Ndio. Sawa. Jambo la sita liko vipi nalo?
La sita bwana, pasi ziende kwa haraka.
Ndio.
Yaani ile build up ya taratibu haitawasaidia sana pindi wanapocheza na Horoya ya mwalimu Lamine Ndiaye.
Sawa.
Pasi wazipige kwa haraka na tena ikibidi zile za kwenda mbele zikiobei, zikifuata kanuni ya kucheza mpira wa moja kwa moja ambayo ni mwalimu Robertinho ni muumini wa mfumo huu.
Ndio.
Kwa maana hiyo pasi wakizipata wasihadaike na ile kushangiliwa na kupigiwa makofi na mashabiki ambao tunatarajia watakuwa wengi sana katika uwanja wa Mkapa, watajitokeza kwa wingi, pengine ni full house, mashabiki 60,000 kwa ajili ya kuwaunga mkono katika mechi muhimu sana ya maamuzi ya kuipeleka Simba katika robo finali.
Ndio. Ndio.
Sasa pamoja na kushangiliwa kwao, basi wasinogewe wakaanza kucheza vipasipasi vya kupoteza muda.
Ndio.
Pasi ziwe kwa haraka na ziwe za mbele kuelekea lango la wapinzani.
Ndio.
Yes.
Sawa. Hilo ni jambo la sita. Tunakwenda kumalizia jambo la saba. Jambo la saba, nini hasa pia Simba wakifanya inaweza kuwaletea matokeo mazuri kwenye mchezo wao?
Jambo la saba na muhimu tunaita work rate.
Yes.
Work rate ni Kiingereza. Kwa lugha ya kunyoka kabisa Kiswahili tunaweza kusema ni kule kujituma, kujituma kwa ujumla. Kwa maana kwamba Simba katika mechi hii, siri mojawapo ya ushindi itatakiwa wote wacheze kwa aina moja tu, kwamba wakimbie sana, wahakikishe kwamba mipira ya pili yote wanaipata wao.
Ndio.
Yaani kuna mipira tunasema 50-50 balls, ya 50 kwa 50. Ikitokea mipira ya namna hiyo wa kuipata wao wachezaji wa Simba.
Ndio.
Hapa ni kuanzia Manula mwenyewe mpaka atakayecheza nambari 9, yani center forward pale.
Okay. Ndio.
Hapa maana yake Chama fundi, Chama ni chujio, Chama anafanya mpira mgumu kuwa mwepesi. Lakini katika eneo hili basi naye aungane na wenzake Kama kiungo punda Muzamiru Yasini, kama Kanute Putin, kama mabeki kina Shabalala, kina Kapombe, kina Inonga, kina Onyango, yeyote atakayepangwa ashiriki katika kunyang'anya mpira kwa 100%.
Ndio.
Yaani kama kukimbia wakimbie mara mbili. Uzuri wake mtu kama Chama nimemtaja kama SI unit ya juu ya kujituma.
Ndio. Yes.
Hivi karibuni katika mechi dhidi ya Vipers, Chama alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikimbia sana, walikuwa wanaenda mbele wanarudi nyuma, alipiga mashuti 6 kiasi kwamba akawa miongoni mwa waliong'ara, na pengine haikushangaza kuona anatajwa katika kikosi cha wiki cha CAF katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wachezaji 11 bora, Chama alikuwemo.
Ndio.
Maana yake ni kwamba wachezaji wengine kama Chama anayefahamika kwamba yeye ni mzuri timu ikiwa na mpira, lakini hana ubora sana katika kuzuia, lakini Chama sasa amekuwa mzuri hata katika kuzuia.
Ndio.
Nani mwingine basi ashindwe jukumu hili? Kwa hiyo work rate iwe juu, mipira 50 kwa 50 wainyake, wakimbie mara mbili zaidi ya wapinzani.
Ndio. Okay.
Kufanya haya basi kutawahakikishia kutimiza lengo ambalo Watanzania wote wanalisubiri wakiongozwa na Madam President, Amiri Jeshi Mkuu Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa. Bwana, hayo ndiyo mambo saba ambayo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama watayafanya basi watakuwa na asilimia kubwa sana ya kuondoka na ushindi. Sisi Data Sports
Sisco, kuna moja tuongeze.
la nane.
Ili sasa kwa wachezaji sasa, kwa mchezaji wa 12 anaitwa Shabiki.
Ndio. Ehe.
Kwanza watokeze kwa wingi.
Okay.
Kutokeza kwa wingi haitoshi. Wasiwe pale uwanjani afu wanashangilia kifaza kama wote wako VIP nini ile VIP nini platinum sijui nini ile ya mnakaa pale mnaangalia kuna kula kababu.
Wanashangiliaga matokeo watu.
Hapana. Kababu zilike, lakini itakuwa vizuri sana nao watekeleze wajibu wao.
Sawa.
Ili sasa itakuwa jambo la nane, lakini aliwahusu kina Kapombe, aliwahusu kina Chama, aliwahusu kina Manula, linawahusu mashabiki.
Ndio. Mashabiki.
Wahakikishe wanashangilia mwanzo mwisho bila kujali kama imetokea wapinzani wakapata bao la kutangulia.
Wametangulia. Yes.
Mpira dakika 90, wasije wakawadoa katika dakika za awali eti kwa sababu wapinzani wametangulia kwa bao au wakatangulia wakafunga pia lingine.
Ndio.
Mpira ni dakika 90, wao washangilie mwanzo mwisho kuwapa nguvu wachezaji wao.
Ndio.
Na yale mambo saba, alafu wao Simba itaingia robo finali, na hiyo itakuwa habari njema ambayo tutakuja kuifafanua kadri utakavyonipa nafasi katika foramu yako hii ya Data Sports no blah blah.
Robo finali. Ndio. No blah blah. Yes. Bwana Ramadhani Mbwaduke mimi nashukuru sana.
Mimi naondoka bwana, wewe endelea na watazamaji wako bwana.
Nashukuru sana.
Haya bwana.
Asante sana. Yes, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke na huyo ndio anaaga anaondoka baada ya kumaliza mambo saba, japokuwa kuna la nyongeza, lakini alizungumza mambo saba ambayo Simba kama atafanya itakuwa ni asilimia kubwa hivi ya kupata matokeo katika mchezo wao dhidi ya Horoya. Hakika mambo mazuri kweli kweli. Mambo lakini pia yamechambuliwa kwa kina kwa kutumia data za kimichezo zaidi. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tulizungumza mengi na tumetamatisha hivyo. Tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na nini. Bye bye.